Mazungumzo hapa leo mimi na wewe pia na kakaako, tukae chini tukueleze jambo kuwa wewe hapo ulipolingana umeshakuwa mtu mkubwa, atakuwa kutafutiwa mchumba. Sasa tumekutafutia mchumba.
Kwa hiyo mimi siwezi kutafuta.
Ah, sio hivyo mwanangu, ni kawaida kuwa lazima ufuate masharti hapa tuweze kukutafutia mchumba, kwa sababu hata kaka yako tulimtafutia.
Ah, hapana. Hizo ilikuwa zama za zamani. Hayo mambo na masuala ya kutafutiana mchumba, hizo ni zama za zamani. Sasa hivi kila mtu anatafuta mchumba wake mwenyewe.
Bwana mdogo,
Naam.
umesema zama za zamani. Mimi hapa baba na mama huyu walishirikiana wakanitafutia mpaka leo hii naishi naye vizuri. Sasa
Hayo masuala ya kutafutiana mchumba mimi sitaki. Msije mkanitafutia mchumba ambaye amepinda masikio hapa. Yaani sitaki hapo, nimekataa kabisa.
bwana mdogo, shemeji yako pale amepinda masikio, mke wangu amepinda masikio, si hajapinda.
Hivi mama,
Utatafutiwa, yani mchumba ambao umetafutiwa ni mchumba mzuri, wewe mwenyewe usitakagua.
hivi mama, unajua kwamba kila siku zinavyozidi kwenda na mambo yanazidi kubadilika.
Ni kweli.
Hicho kipindi cha kutafutiana mchumba ilikuwa zamani. Sasa hivi kila kijana anatafuta mchumba wake mwenyewe.
Hamna mwanangu, lazima usikilize tunachokwambia.
Hilo nimeshakataa na nimekataa, sitakaa nikubali tena.
Ufanye
Mimi nimemaliza, yangu ni haya.
ndogo, unatakiwa umuonye mdogo wako, kae naye chini, angalau umwambie, anaweza akatuelewa tunachosema, kwa sababu hata wewe tukikutafutia hapo, wewe ndio kaka mkubwa. Kwa nini aende kinyume na sisi? Ukae chini taratibu, labda ataweza kutusikia tunachomwambia.
Mama, itabidi nikae naye chini, nitajaribu kumuelewesha na nadhani ataelewa.
Sawa, fanya hivyo.
Haya.